Kichwa cha somo la leo, andika kuvunja madhabahu za uchawi. Andika kuvunja madhabahu za uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kwa wale mliopita mitandaoni mmeiona title hiyo inayosema kuvunja madhabahu za nini? Za uchawi. Leo Mungu ametupa mada hii tuweze kushughulika na kila madhabahu ya uchawi iliyokamata maisha yetu. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu hatakuacha kama ulivyokuwa. Mungu alikuwa akinionyesha asubuhi ya leo madhabahu za watu zikivunjika vunjika. Mungu alikuwa akinionyesha madhabahu za watu zikiwaachilia wakienda kwenye ndoa. Mungu alikuwa akinionyesha madhabahu za watu zikiwaachilia wanakuwa matajiri, wanamiliki uchumi wao bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametupa jambo hili tuweze kushughulika nalo. Tangia Jumanne Mungu akaniambia kitu kama hiki. Akaniambia, mwanangu, nataka ushughulikie jambo kama hili. Of course mimi sio mpenzi sana wa mafundisho yanayohusiana na nguvu za giza. Napenda sana kufundisha watu masuala ya Roho Mtakatifu na vitu fulani. So when you see Mungu anapotupa kitu kama hichi, ina maana kuna kusudi lake na kuna jambo amelikusudia kulifanya kwa ajili yetu. Kwa hiyo unaweza kweli umejazwa Roho Mtakatifu, unaweza kweli unanena kwa lugha, unaweza kweli mambo yanaenda vizuri katika kuomba na kufanyeje, lakini kukawa madhabahu fulani iliyosimama kukuzuia. Na leo Mungu ameachilia ufunuo, kila madhabahu iliyokuwa imekuzuia zinakwenda kubomoka kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Nasema zinakwenda kubomoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Utajiuliza, madhabahu inawezaje kunishikilia wakati nanena kwa lugha, wakati naenda kanisani, wakati nafunga sana? Nitakuuliza kwa habari ya Paulo. Wiki iliyopita tulijifunza kwa habari ya roho za nini? Vizuizi. Sema vizuizi.
Vizuizi.
Tukajifunza kwa mtu mmoja anaitwa Paulo. Alipotaka kwenda Thesalonike, maandiko yanasema alitaka kwenda mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani alimzuia. Hebu sema shetani alimzuia. Kumbe ziko madhabahu haziogopi kunena kwako kwa lugha. Ziko madhabahu haziogopi kwenda kwako kanisani. Zinahakikisha kwamba wewe siku zote upo chini. Zinataka zihakikishe kwamba zinakuprove wrong ya kwamba wewe hakuna msaada wote wa Mungu kwenye maisha yako. So lazima uweze kusimama vikali na wewe kuweza kuzionyesha. Hello.
Amen.
Shetani upo kwa ajili ya kutuprove kwamba hatujaokoka. Na wewe lazima usimame kumprove kwamba haujaniweza. Hebu sema haujaniweza. Hebu sema haujaniweza.
Haujaniweza. Haujaniweza.
Kwa madhabahu zipo. Madhabahu zipo. Kiufupi, mtu anapookoka Mungu anamtoa kwenye madhabahu za giza, anamtoa kwenye madhabahu za ukoo, lakini Mungu hazivunji. Sema hazivunji. Madhabahu za ukoo hazijawahi kuvunjwa. Unapookoka Mungu anakutoa kwenye ile nini? Madhabahu. Anakutoa, anakuchomoa, anakupeleka mahali papya. Sasa katika oda ya kuvunja ni mpaka Mungu akuambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hapa tunadili na madhabahu ya uchawi, sio madhabahu ya ukoo. Tunataka tudili na madhabahu ya nini? Ya uchawi.
Uchawi.
Sio madhabahu ya roho za mababu waliokutangulia miaka iliyopita. Tunataka tudili na madhabahu za uchawi. Zipo kabisa madhabahu za uchawi zinaweza kuzuia hatima yako, zinaweza kuzuia utumishi wako, zinaweza kuzuia ndoa yako. Upo kanisani unanena kwa lugha, lakini madhabahu zimeshikilia, hazitaki uolewe. Madhabahu zimekushikilia, hazitaki upate kazi. Madhabahu zimekushikilia, hazitaki uweze kufikia mahali ambapo Mungu alikukusudia. So nini kinahitajika? Ni msuli wa kuweza kusimama katika nafasi yako. Hello.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Labda tu niseme ukweli, mtu ambaye anaokoka leo kuna injili ya kumpa. Unajua mtu akiokoka leo tunamwambia tu ukienda kwa Yesu. Nadhani vile Diana hata wewe ulipokoka uliambiwa hayo mambo, ukija kwa Yesu yote yameisha. Yesu anapigania maisha yako, si ndio hivyo? Ukija kwa Yesu kila kitu anafanya. Lakini utakuja ugundue tupo kwa Yesu ndio anatutetea, ametupa garanti kutumia damu yake na jina lake kuweza kukomboa vitu. Lakini unatakiwa uelewe hii dunia haina huruma. Sema dunia haina huruma. Dunia haina huruma. Napenda sana wimbo wa Bahati Bukuku, analielewa hili. Maandiko yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso 6:12. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe vita vyetu sisi sio juu ya kupumzika, sio juu ya kukaa kizembe. Kumbe unaweza ukaokoka, unaweza kuwa muombaji, unaweza kuwa mtu mzuri, unaweza kuwa mtu mwema, unaweza kuwa mtoaji. Kuna mahali lazima uwe prayer warrior, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe jitu la maombi, ndio ujue ulimwengu wa roho utakutii katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio ujue kuna baadhi ya vitu vitaitika katika jina la Yesu. Hii dunia haijaumbwa kumfurahisha mwana wa Mungu. Hii dunia ni ya shetani. Sasa sijui kama mnaelewa. Kuna mahali maandiko yanasema Mungu wa ulimwengu, Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni nani? Kuna mahali Biblia inamtemu kabisa Mungu wa dunia hii ni nani? Ni shetani. Hebu sema shetani.
Shetani.
Kwa hiyo sisi we have dual citizenship. Tuna uraia pacha. Hebu sema uraia pacha.
Uraia pacha.
Uraia wa hapa ni uraia temporary. Ndio maana tunapita. Lakini tunao uraia wa kudumu ambao ni makao ya milele ambayo Yesu ametuandalia huko katika jina la Yesu. Sasa unapopita kwenye huu uraia pacha wa temporary huu, kuna vitu usipoangalia vizuri utaishia kumlaumu Mungu. Kuna mambo yanahitaji usimame kwenye nafasi yako. Kuna mambo yanahitaji usimame kwenye nafasi yako. Shetani hayupo kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Shetani hayupo kwa ajili ya kukuangalia. Of course mtu anapookoka ndiyo mwanzo wa vita. Kama unaamini sema amen. Mtu anapookoka ndio mwanzo wa vita. Utajiuliza why kipindi hujaokoka zamani mambo yalikuwa yanaenda, biashara zilikuwa zinaenda angalau, ndoa yako haikuwa na shida. Ulipookoka unashangaa ndipo mume anabadilika. Ulipookoka unashangaa ndipo kazi inaanza kugoma. Jambo si kwa sababu labda Mungu amekuacha, labda si kwa sababu Yesu yupo pamoja na wewe. Hapana, wewe ulipumzika, wewe umejisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka uamke. Mwana wa Mungu akishaokoka anatakiwa awe jitu la maombi na kuambukiza roho ya maombi katika jina la Yesu. Kila roho ya uvivu iliyokutia uvivu usiombe, ninaiondoa ndani yako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kaanze kuwa jitu la maombi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ziko madhabahu za kichawi. Ziko madhabahu za kichawi. Sasa kabla sijaendelea, nataka nielezee kwanza kwa ufupi madhabahu ni nini. Unaposikia neno madhabahu, unaposikia neno madhabahu, umekuwa ukisikia madhabahu, madhabahu. Madhabahu ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba moja, madhabahu ni sehemu ambapo Mungu, ambapo uungu unakutana na ubinadamu, aidha kubariki am kulaani. Madhabahu ni sehemu ambapo uungu unakutana na uwanadamu, aidha kubariki au kulaani. Hebu sema aidha kubariki au kulaani.
Aidha kubariki au kulaani.
Ni sehemu ambapo uungu unakutana na wanadamu, aidha kubariki ama kufanyeje ama kulaani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia unaweza kusema madhabahu ni sehemu ambapo roho inashuka. Ni mahali ambapo roho inashuka kukutana na roho za watu. Ni mahali ambapo roho zinashuka kukutana na roho za watu. Sema roho za watu.
Roho za watu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa haraka haraka, definitions za madhabahu ni hizo. Sasa sitaki sana nikuelezee hapo. Nimekwambia madhabahu ni sehemu ambapo uungu unakutana na nini? Na wanadamu. Kwa hiyo zamani Mungu alipotuumba, sema Mungu alipotuumba. Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam, kabla ya kutenda dhambi ilikuwa kinyume. Adamu, Mungu ndiye alikuwa anamtafuta Adam. Mzazi ndiye alikuwa anamtafuta nani? Mtoto. Hebu sema mzazi anamtafuta mtoto.
Mzazi anamtafuta mtoto.
Zamani kabla ya dhambi, Mungu ndiye alikuwa anamtafuta mwanadamu. Mwanadamu alitengenezewa maskani pake na sehemu yake, Edeni yake. Mungu akawa anashuka mahali pale kwa ajili ya kusema naye na kuweza kumhudumia. Lakini baada ya dhambi mambo yakapinduka.
Mambo yakageuka, ikawa mwanadamu ndiye anamtafuta nani? Mungu. Kwa kupitia nini? Madhabahu. Kwa hiyo baada ya dhambi kuingia duniani, mtu hawezi kumtafuta Mungu isipokuwa kwa kupitia nini? Madhabahu. Mungu alikuwa akishuka kupitia nini? Madhabahu. Kwa hiyo utakuja kuangalia wakina Abeli, wakina Kaini wakamjengea Mungu nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Ukija kuangalia tena ile Mwanzo 8:20 utakuja kujifunza kwa mtu mmoja anaitwa Nuhu, akamjengea Bwana nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Baada ya ile safina na ile gharika, Mungu akamwambia nijengee nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Kwa hiyo sehemu pekee ya kuweza kukutanika na Mungu ilikuwa ni wapi? Madhabahuni.
Madhabahuni.
Sema madhabahuni.
Madhabahuni.
Sema madhabahuni.
Madhabahuni.
Kwa hiyo ina maana Mungu alikuwa shukishuki tu from nowhere. Alikuwa anashuka kupitia nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Utaangalia wakina Musa, wakina nani, wakina Ibrahimu, baada ya kufanya vitu fulani, Mungu anawaambia nijengee madhabahu.
Madhabahu.
Kwa hiyo ulikuwa utamaduni wa Mungu kuweza kumjengea madhabahu. Kwa madhabahu sasa ndio ikawa sehemu ya Mungu kuweza kukutanika na nini? Na wanadamu. Wewe kama wewe kukutana na Mungu ni ngumu. Kwa hiyo Mungu anachagua sehemu takatifu hekaluni pake, anashuka kwa ajili ya kuwahudumia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo siku hizi tuna neema ya ajabu, Mungu anaweza kushuka hekaluni, lakini hata ndani yako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema au hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Ina maana ndani yako pia kuna madhabahu.
Yes.
Ndani yako pia kuna madhabahu.
Amen.
Halo, usijione mdhaifu, kuna madhabahu ndani yako.
Amen.
Inabidi ifike mahali uamue madhabahu hiyo iamke, ianze kufanya kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ya uungu kukutana na wanadamu. Sasa uungu huu unaweza ukawa Mungu wa mbinguni au unaweza kuwa uungu wa kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa ni Mungu au ukawa ni nini? Ni miungu. Kwa kiufupi, sisi tunaomwamini Mungu ili tuweze kukutana Mungu ashuke, tunakutana wapi? Madhabahuni.
Madhabahuni.
Lakini hata watumishi wa giza, watumishi wa kuzimu, wachawi, waganga, kila mtu ambaye anatumika kuzimu, wasoma nyota, wasihiri, wapunga pepo, wakina mamdogo, lazima kuwe nini? Madhabahu. Sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Lazima kuwe madhabahu. Nimekwambia sehemu ya madhabahu ndio sehemu ambayo uungu ukikutana na wanadamu unaamua ulaani au ubariki. Ina maana baraka zako zinaanzia madhabahuni.
Yes.
Laana za mtu zinaanzia madhabahuni.
Ndio.
Ukiona unaishi maisha ya laana, ina maana kuna madhabahu iliyokulaani.
Yes.
Ukiona unaishi maisha ya kutokuwa na baraka, kuna madhabahu imekutamkia.
Yes.
Ukiona unaishi maisha ya kutokuwa na afya, kuna madhabahu imekutamkia. Hakuna jambo lolote linalomfika mtu isipokuwa kuna madhabahu imesema. Na mimi niko hapa kusema madhabahu yoyote iliyosema kinyume na Mungu leo zinatenganishwa kwenye maisha yako.
Yes.
Leo zinatenganishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo zinatenganishwa kwenye huduma yako.
Amen.
Leo zinatenganishwa kwenye familia yako.
Amen.
Leo zinatenganishwa kwenye uchumba.
Amen. Yes.
Leo zinatenganishwa kwenye ndoa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chochote kinachompata mtu kuna madhabahu. Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Kwa hiyo mambo hayamkuti mtu hivi hivi. Wachawi huwa wana umoja wao, kuna mahali wanakutanika. Wakikutanika ile sehemu, kama mnavyoona tumekutanika, tumemsifu Mungu, tumemwabudu Mungu, tumefanya maombi, nao wanapokutanika mahali wanayafanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaanza kuincarnate zile roho, wanaanza kuimba na kucheza. Ndio maana ukienda kwa mganga, kabla mganga hajakuhudumia lazima utaona anaanza kupiga piga manyanga. Yelelelele, bodi hapa. Ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauwezi kuitika. Ulimwengu wa roho ili uwe wazi zaidi, lazima kwanza vitu uweze kuzisifia roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapomsifia Mungu, na kwa kuwa maandiko yanasema Mungu uketi katikati ya sifa, basi wakati unasifu tu ndipo Mungu anashuka kuweza kuondoa vifungo vya watu.
Amen.
Ina maana watu huwa wanaanza kuhudumiwa, sio kwenye kusikia mahubiri.
Yes. Ndio.
Mwanzoni tu kabisa wakati mtu anaanza ibada. Halo?
Amen.
Watu wanaanza kufanyeje? Wanaanza kuhudumia. Kwa hata waganga wanakusanyika. Ndio maana mganga ana kiringe maalum. Na hata kama mganga atasafiri, Labda wamekuomba njoo Dar es Salaam uje kututibu. Mganga akisafiri ataenda atapanointi sehemu fulani kwamba hii ndio madhabahu nataka nifanye kwa ajili ya kutibu watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inakupa iwe ni triki kwako.
Amen.
Apart na kuwa na madhabahu ambayo unaenda kama kanisani, lazima ndani yako kuwe madhabahu, lakini pia lazima nyumbani pia uwe na madhabahu.
Amen.
Lazima nyumbani uwe pia na madhabahu. Kuna kiti unaweza ukakianoint au sehemu, hata kama unakaa sehemu ndogo, patengeneze pale, patamkie kwamba kuanzia leo napafanya mahali hapa kuwa madhabahu. Baada ya kufanya hivyo, automatic ile sehemu itakuwa spiritual portal, itakuwa mlango wa kiroho ambapo roho zitakuwa zinashuka kuja kukuhudumia. Malaika watakuwa wanashuka kuja kukuhudumia.
Amen.
Viumbe vya kiroho havishuki tu ili mradi, vinashuka mahali penye mlango.
Amen.
Je, nyumbani kwako umewahi kutengeneza mlango? Je, umewahi kutengeneza mlango wa viumbe vya kiroho kushuka? Wengine mnaenda kulala au mnapanga nyumba ambazo kuna mtu alikuwa amepanga hiyo nyumba, alikuwa amekaa kwenye hiyo nyumba, unaenda kukaa kwenye hiyo nyumba, haujui aliyekuwa anakaa alikuwa na maroho gani. Ulipoingia ukakaa ukalesti ukajisahau. Lazima upabadilishe pale. Yamkini aliyekuwa amepanga hiyo nyumba ni mganga, hujui. Yamkini aliyekuwa anakaa mahali hapo ni mzinzi. Baada ya kupanga kile chumba, roho za uzinzi zinaanza kukuvaa. Unaanza kujikuta unapenda uzinzi. Natamka katika jina la Yesu, Mungu akupe ufunuo wa kutengeneza madhabahu yako binafsi kwa jina la Yesu.
Amen.
Madhabahu itakayokusaidia kuvuka juu ya changamoto, itakayokusaidia unapotamka vitu, viumbe wa rohoni wanashuka kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuwe mlango, na madhabahu sasa ndo inatumika kulaani au kubariki.
Amen.
Baada ya kutengeneza hii sehemu, tumefanya kuwa madhabahu kwa siku ya leo, ila natamani ikimpendeza Mungu isiwe leo tu. Baada ya kumwambia Mungu tumefanya kuwa madhabahu kwa siku ya leo, ina maana Mungu anapatia wakfu kwa ajili ya masaa tutakayofanyia ibada. Ina maana kuanzia sasa mbingu zinapaona mahali hapa kama madhabahu. Poto inakuwa imefunguka, malaika wanapanda na kushuka kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila sehemu, sio kila sehemu malaika wanashuka, sio kila sehemu majini yanaweza kushuka. Ndio wanashangaa majini yamejichagulia, yanaibuka makaburini, yanaibuka baharini, yanaibuka wapi? Kuna milango. Sema milango, sema milango. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kila mlango wote uliokuwa umefunguka kinyume, unazuia madhabahu yako ya ndani isifanye kazi, ukaharibiwe kwa jina la Yesu, ukaharibiwe kwa damu ya Yesu, ukaharibiwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo sasa wanaposhuka au wanapotengeneza ile madhabahu, wanaanza kusifu na kuabudu. Nao pia mashetani wanaabudu. Wachawi wanapofanya hayo, wanapofanya hizo, wanapopiga hizo azana zao na vitu vingine vinapoendelea, ndo kuna kitu kinaanza kuwa influence viumbe. Kumbuka wenzetu, Mungu awabariki, wao wamesema wanaamini katika majini. Kwa hiyo kuna kitu kina influence majini. Nakumbuka by that time, by then nilikuwa kwa babangu wa kiroho, aliwahi kuletwa kichaa mmoja, tukawa tunamwombea, alikuwa anaitwa Andrew. Huyu mtu tulikuwa tukimwombea anakaa sawa. Alikuwa anakaa sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kila ikifika saa 11 azana ikipigwa, ukichaa unafanyeje? Unamrudia, rudia.
Namrudia.
Ukichaa unamrudia. Sasa utajiuliza vipi? Wewe unaweza ukaona ile ukafikiria ni kawaida. Kuna roho zinainuliwa, kuna roho zinaibuliwa, kuna roho zinaibuliwa, kuna majini huwa yanaibuliwa, yanaanza kufanya kazi, yanaingia katika shughuli ya kufunga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Bwana ishivyo siku ya leo, Mungu anataka akadiri na madhabahu, aidha ni ya jirani yako, aidha ni ya ndugu yako, aidha kuna watu wengine mko hapa, anayekuchelewesha ni ndugu yako wa karibu kabisa,
Yes.
anayekukwamisha ni mama yako mkubwa kabisa na unamfahamu, ila hataki uolewe. Anayetaka ndoa yako iharibikiwe ni mjomba yako kabisa, unamfahamu. Sasa wewe kwa kutokujua, mimi sio Mkristo yule wa kusema Mungu atanilipia. Mimi sio mtu yule wa kusema Mungu atanilipia. Mimi ukinipiga kofi moja na kupiga makofi 7, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukinipiga ngumi moja na kutwanga 20, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna namna ufalme wa Mungu, kuna namna ufalme wa Mungu hautaki watu wanaotia huruma.
Amen.
Unataka watu waliojikataa. Unataka watu waliojikataa. Ukizichekea hizi madhabahu utashangaa unapita kwenye utasa miaka yote. Utashangaa unapita uolewi miaka yote. Utaanza kujifariji kwamba mimi sijisikii, kumbe ulishafungwa.
Yes.
Umekimbilia kusema sijisikii, kumbe umefungwa.
Ndio.
Umepewa roho ya kutokujisikia kuolewa. Umepewa roho ya kutokusikia kuwa na mume.
Yeah.
Umri unaruhusu, lakini kuna roho inakwambia kataa, sema sijisikii. Ni amuru kwa jina Yesu, kila roho yote uliotumiwa inayojaribu kukudanganya haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa madhabahu ndipo watu wanakutana kubariki ama kulaani.
Amen.
Kwa sisi tunapokutana hapa tunakutana ili kutoa baraka. Na nitakwambia sasa madhabahu ina vitu gani? Ili madhabahu iitwe madhabahu lazima iwe na vitu kadhaa. Kwa nini iweze kulaani na iweze kubariki? Kumbuka kitu kimoja, shetani hayupo kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Shetani hayupo kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Yohana 10:10 inasema shetani haji, anakuja kwa sababu ya nini? Anasema anakuja ili kuua, kuharibu na kufanyeje? Na kuchinja. Mahali popote unapoona shetani amekujilia kwenye maisha yako, usifikirie amekuja kukusaidia. Usifikirie amekuja kukufariji, ujue amekuja kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja kukumaliza. Sasa ili madhabahu iitwe madhabahu, kuna vitu kadhaa ambavyo vinatakiwa vifanyike. Kuna vitu kadhaa inatakiwa viwepo. Cha kwanza, ili madhabahu iitwe madhabahu, namba moja, lazima kuwepo kuhani wa madhabahu. Hakuna madhabahu bila kuhani. Madhabahu yoyote inayo kuhani. Sema inayo kuhani. Sema inayo kuhani. Kwa hiyo ili madhabahu iwe madhabahu inayo kuhani. Kwa hiyo hata hiyo madhabahu ya wachawi wanaojaribu kulumbana na wewe, wanaojaribu kuwapiga watoto wako wasipate afya, wanaojaribu kuwasugua watoto wako wasisome, lazima kuna kuhani. Na Mungu anataka tukadili na kuhani leo katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ukimpiga kuhani, madhabahu imeharibika.
Yes.
Ukimharibu kuhani, madhabahu imeharibika. Ndio maana Yesu anasema nitampiga kondoo, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Yes. Watatawanyika.
Ina maana shetani hana muda sana na washirika. Akinipiga mimi nikakata tamaa na huduma, nyie mtarudi nyuma.
Yes.
Yamkini unaweza kusema nitaenda kanisa jingine, ndio ukafa kiroho kabisa.
Yes.
Kwa shetani huwa anatafuta kuhani ampige. Leo tutakapompiga kuhani wa uchawi kwenye familia zetu, nataka nisikie shangwe watu wanaoamini kwamba leo kuhani anaharibiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kila kuhani.
Kila kuhani.
Sema kila kuhani wa kichawi aliyeshikilia maisha yangu.
Kila kuhani wa kichawi aliyeshikilia maisha yangu.
Sema kila kuhani wa madhabahu ya familia anayenizuia kusonga mbele, sema nampiga.
Kila kuhani madhabahu ya familia anayenizuia kusonga mbele. Piga!
Sema nampiga.
Piga!
Lama shata parada. Leo kuhani atasamli mwamli. Nasema leo kuhani wa madhabahu ya ukoo wako atasamli amri. Kuna watu mtasikia taarifa za msiba.
Amen. Yes.
Kuna watu mtasikia watu wamelemaa.
Amen.
Kuna watu mtasikia taarifa za msiba wa ghafla.
Amen. Amen.
Natangaza msiba kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale waliofikiri wamekupata daima, Mungu anaenda kuachilia msiba kama vile alivyomtuma malaika kuweza kuangamiza uzao wa Farao.
Yes.
Anakwenda kupita juu ya makuhani, makuhani wa familia yako, walioshikilia ndoa yako, walioshikilia kazi yako, walioshikilia uchumba wako, walioshikilia kazi yako.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes.
Unatafuta kazi upati, kumbe kuna mama anakuloga, hataki usaidie ndugu zako.
Yes. Yes. Amen.
Leo ninaamuru kwa jina la Yesu, huyo kuhani adondoke, huyo kuhani apigwe, huyo kuhani apigwe, huyo kuhani apigwe, huyo kuhani apigwe kwa jina.
Wapigwe. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Unashangaa unapambana sana, mbona wengine wanafanikisha kirahisi, kwani mimi nina nini? Ndio maana upo kanisani hujui ni nini, hujui unapitia nini, hauelewi hiki ninachopitia ni kifungo Ama anapitia jaribu. Leo ya kitajulikana which is which.
Yes.
Nasema leo kitajulikana kipi ni kipi. Kama ni kifungo, nasema kuanzia leo utatoka huru.
Yes. Amen.
Kama ni kifungo, kuanzia leo utatoka huru.
Amen.
Kama ni mwanao hawezi kupitia jaribu.
Amen.
Huyo ni mtoto mdogo. Nasema kuanzia leo, yoyote aliyezuia afya ya ndugu zako, aliyezuia afya ya wazazi wako, anayepanga mauti kwenye maisha yako, leo itajulikana kipi ni kipi kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Yaani ungekuwa unanielewa hiki kitu, sidhani kama ungekaa. Yaani sidhani kama ungekaa. Kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili ya watesi wako. Haiwezekani upoteze muda kwa muda mrefu.
Ndio.
Watu wa Mungu, kuna madhabahu zilizosimama kutuzuia. Kuna madhabahu zinazosimama kutufanya tusonge mbele.
Yes.
Unamwona mtu yuko pale pale kila siku, iko madhabahu. Mungu ametupa neno hili ili leo liweze kukusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijui unachukuliaje, lakini nataka niseme maandiko yanasema na Bwana ulituma neno lake kutuponya na kututoa katika maangamizo.
Yes. Yes.
Kwa neno la Bwana kila madhabahu iliyokushikilia leo itakuwa ni mwisho kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen.
Itakuwa ni mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Shout fire!
Fire!
Shout fire!
Fire!
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo kaa sasa, kaa sasa.
Amen.
Kwa hiyo ili madhabahu iweze kuitwa madhabahu lazima awepo kwanza nani? Kuhani.
Kuhani.
Sasa leo tunamshika kwanza kuhani. Tukimshika kuhani, ili madhabahu iweze kufanya kazi, cha pili lazima kuwepo sadaka.
Yes. Ndio.
Na ndio maana unapoenda kwenye nyumba ya ibada, mtu yeyote asiyetoa sadaka ni ngumu Mungu kuweza kumhudumia. Kwa maana kiini cha ibada ni sadaka.
Yes.
Ibada ndio inakamilisha sadaka.
Amen. Amen.
Ibada ndio inaufanya moyo wa Mungu uweze kusema juu ya maisha yako.
Yes.
Ibada ndio inaulainisha moyo wa Mungu. Maandiko yanasema na sadaka ya Kornelio ikanena mbele za Mungu.
Yes.
Kumbe kama sisi tuliookoka, sisi watoto wa Agano Jipya, hatutoi tena damu kama zamani, hatuchinji tena kondoo, hatuchinji tena ng'ombe.
Yes. Ndio.
Sisi tunaitumia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani.
Yes. Amen.
Tunapoitumia damu hiyo, tunasabaratisha kila sadaka zilizotolewa kwa ajili ya kutuangamiza.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kama sisi tunapotoa sadaka za pesa, tunapotoa sadaka mbalimbali, na makuhani wa giza nao wanatoa sadaka.
Yes.
Sadaka si lazima pesa, sadaka inaweza kuwa damu. Kwa nini wanatoa damu? Ndio maana ukienda kwa mganga lazima akwambie niletee kuku, lazima akwambie leta mbuzi, kwa sababu akukuhudumia bila kuchinja mnyama hakitofanyika. Lazima muweze kuchinja, na ukichinja ile damu itakayomwagika wanayaita mashetani yaje kunywa ile damu. Yakinywa ile damu yanatumwa oda kwamba kama unavyokunywa damu hii, tunakutuma sasa, nenda kwenye familia ya Miga, nenda kaharibu ndoa, nenda kamweke mume wake asielewe, nenda kaharibu watoto wake. Ile damu inaanza kuzungumza. Damu siku zote ikitolewa isiyo na hatia huwa inazungumza. Ile damu ikitembea, mashetani wakinywa ile damu wanahakikisha wanakuja kwenye maisha yako kuanza kutekeleza lile ambalo wametumwa kulifanya. Mimi natamka kwa jina Yesu, sijui ni sadaka gani walitoa, sijui ni damu gani walitoa ili kudidimiza watoto wako, ili kudidimiza ndoa yako, ili kukufanya usiolewe.
Yes. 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 Yes.
Wakatoa damu, wakatoa njiwa, wakachinja kuku.
Yes. Ndio. Ndio.
Hey! Ninaziyeyusha hizo damu zao kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu.
Yes.
Maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Yes. Ndio.
Ninaamuru kwa damu ya Yesu, yoyote uliyefungwa kwa sadaka ya damu ya kipepo, kwa sadaka ya damu ya kaganga, kwa sadaka ya damu ya kichawi, waliotoa hiyo sadaka, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa damu ya Yesu, waliochinja wanyama kwa ajili yako, waliotoa ili usifanikiwe, waliokufunga ili usifanikiwe, wakatoa sadaka ya damu, ninaamuru kwa jina la Yesu,
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Ndio. Ndio. Wapigwe.
wanapigwa kwa moto wa Yesu.
Wapigwe.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakitoa sasa sadaka.
Amen.
Kwa hiyo ili madhabahu itwe madhabahu, cha pili lazima kuwe sadaka. Kukiwa cha kwanza kuhani, cha pili kuwe sadaka, cha tatu lazima kuwe Mungu wa madhabahu hiyo. Ale, lazima kuwe Mungu wa madhabahu hiyo.
Amen.
Na Mungu wa madhabahu hiyo hategemei ni Mungu gani. Mungu yoyote anaweza kuwa Mungu wa madhabahu hiyo. Sio kila kanisa unaloenda kuna Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanaendaga kwa waganga wanasema mganga yule ananisaidia sana.
Amen.
Kuna jamaa nilikuwa naongea naye jana, amefungwa sana majini mpaka anambadilisha anakuwa na sura ya nyoka. Kuna wakati anakuwa na sura mbili. Namuuliza, njoo nikuombee Mungu akusaidie. Anasema dini yangu hairuhusu mimi kuja kuombewa na Mkristo. Ni Wakristo tunaita ni makafiri. Kwa hiyo nikiombewa nitatengwa. Endelea kuteseka na upumbavu huo. Utakufa vibaya na Mungu anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapana jina lingine liwezalo kuokoa. Hapana damu nyingine iwezayo kuokoa isipokuwa damu ya Yesu peke yake.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo usijifariji, hakuna kitu kingine. Ndio maana maandiko yanasema mbele za Yesu kila goti litapigwa.
Ndio. Ndio.
Ina maana hakuna jambo lolote linaloweza kumpita Yesu.
Yes.
Yesu yuko above ya kila kitu. Yesu yuko beyond ya kila kitu.
Amen. Amen.
Ukimkosa Yesu umekufa wewe.
Amen.
Ukimkosa Yesu umebarikiwa wewe.
Amen.
Tuliona Yesu tunapiganiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wache wakucheke, wache wakuone haufai, lakini nataka nikwambie, uliye na Yesu hujapotea.
Yes.
Uliye na Yesu hujapotea. Sema sijapotea.
Sijapotea.
Kwa hiyo jambo la pili lazima kuwe madhabahu. Jambo la pili lazima kuwe sadaka. Jambo la tatu lazima kuwe nini? Mungu wa madhabahu hiyo. Sasa Mungu wa madhabahu hiyo anategemea ni Mungu yupi? Anaweza kuwa ni shetani, anaweza kuwa ni Jehova. Ndio maana utajifunza kwa kipindi cha zamani, kipindi cha Elia Mtishbi, kulikuwa madhabahu ya Baali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Yezebeli walikuwa wakiabudu nini? Miungu Baali. Elisha alifanya kituko kimoja sana. Wakachinja nini? Wakachinja mara ya kwanza, ule wimbo wa Christopher Mwahangila. Utofauti wa miungu mingine na Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni hahitaji kutetewa, anajitetea mwenyewe. Miungu mwingine inajitetea.
Yes.
Wale manabii wa Baali walijichinja, wakajichana, wanajitoa mpaka nyama, wanatoa damu zao, Mungu wao asikie. Elia akasema tunakwenda kuweka agano. Kama kweli nyewe mna Mungu na mimi na Mungu, tunakwenda kuweka, tunachukua kila mtu ng'ombe saba saba, tunachinja. Tukichinja hapa, yule Mungu atakayeshuka kama moto akalamba hii sadaka ndio Mungu wa kweli. Na ambaye atashindwa atachinjwa.
Yes.
Na ambaye atashindwa atakufa.
Yes. Amen.
Halo.
Amen.
Baada ya lile zoezi, manabii wa Baali wakashindwa. Walijitahidi kwa kila namna, Elia akashinda. Elia alichinja wote. Elia alichinja wote. Na mimi nasema hivi, kwa sababu walishindwa kukuua, kwa sababu walishindwa kukuzuia, kwa sababu walishindwa kukuua tangu ulipozaliwa, leo unakwenda kuwachinja katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Leo unakwenda kuwamaliza katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Haijalishi ni mamdogo, haijalishi ni mamkubwa, haijalishi ni shangazi, leo anakwenda kusalenda kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Mimi nasema watakaofunguliwa ni wanaopokea kwa imani.
Tunachinja leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaitika amen na ikawe wewe kwako kwa nguvu.
Amen.
Kwa sababu tafsiri ya neno amen na iwe, maana ya neno amen na iwe.
Ndio.
So ninapotamka madhabahu zako kuvunjika, ukisema amen unamaanisha na iwe.
Yes.
Kwa hiyo lazima kile ninachotamka kinaanza kuumba baraka, zinavunja laana ambazo ulitamkiwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima kuwepo Mungu. Kuwepo Mungu. Kwa unapoona kuna madhabahu za kichawi, lazima kuna Mungu anayeoperate hapa. Wachawi, waganga, wasoma nyota, wasihiri, wapunga pepo, wote ni makuhani wa shetani. Sema makuhani wa shetani.
Makuhani wa shetani.
Hiyo ukisema kwa mtumishi unamaanisha kuna dini nyingine. Ndiyo nimesema ni makuhani wa shetani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi siogopi mtu yoyote.
Yes.
Kwenye ukweli lazima tuseme ukweli.
Yes.
Mimi sijaitwa kufariji. Mimi nimeitwa kunyosha mapanga.
Ndio. Amen.
Nimeitwa kuweka lula inyoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukinionea mimi ninakufurumusha zaidi.
Ndio.
Sikuachi kwa jina la Yesu. Na ninakuambukiza hiyo hasira kwa jina la Yesu.
Amen.
Hayo maneno ya Mungu atanipigania, atanitetea, sio ya kwangu.
Yes.
Mimi nikisema ninaamini Mungu amesema.
Ndio.
Mimi nikitabiri naamini Mungu ametabiri.
Ndio.
Mimi nikiuisha naamini Mungu ameuisha.
Yes.
Nikisema kuwa mzima naamini Mungu amekuwa mzima.
Ndio.
Kwa sababu maandiko yanasema yeye yu ndani yangu na mimi niko ndani yake.
Yes.
Ina maana ninaposema si mimi bali ni Kristo anayeishi ndani yangu kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Kwa kuwa si mimi, ni Kristo anayeishi ndani yangu.
Yes.
Ninaamuru kama wewe ni mgonjwa, pokea uzima. Yeyote uliyefungwa na madhabahu za kichawi, pokea uzima.
Ndio. Amen.
Yeyote uliyezuiwa zuio la giza, pokea uzima.
Amen.
Ninaharibu kila vifungo vya kizimu, ninaharibu kila vifungo vya kichawi walivyokutumia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Hello.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Yes. Keti mahali ulipo. Leo Mungu anawashughulikia sawa sawa.
Amen.
Leo Mungu anawashughulikia sawa sawa.
Amen.
Yaani naona harufu za misiba.
Eh.
Mimi Escoveche, nasikia harufu ya msiba binafsi.
Amen.
Mimi sijui unasikia nini, lakini mwenzangu pua yangu inasikia harufu ya msiba.
Yeah.
Kuna mtu ashaanza kuandaliwa kwa ajili ya kuwekwa alizini.
Amen.
Na huyo ndiye Mungu wa kweli.
Yes.
Mungu hapendi watoto wake waonewe. Maandiko yanasema ukimgusa masihi yake umegusa mboni ya jicho lake.
Ndio. Yes. Amen.
Wakikugusa wewe wamemgusa Mungu.
Ndio.
Wanapofunga uzao wako manake wanataka kumfunga Mungu.
Yes.
Sasa nataka nikuulize, Mungu anaweza kufungwa? Kwa hiyo nataka nikwambie, wanajiandaa kuzikwa katika jina.
Hapana. Amen.
Leo ninatembea kila anga. Leo ninaenda kila mji.
Amen.
Leo ninapita kila mji.
Amen. Yes.
Yoyote aliyefungwa na madhabahu ya kichawi, nimesha kusajili kwenye madhabahu hii.
Ndio. Yes.
Nguvu ya Elikibo inaenda kupita kwa kila mmoja mmoja.
Yes. Amen.
Nguvu ya Elikibo maana yake ni Mungu mwenye nguvu.
Ndio.
Nguvu za Mungu zitapita, shela zitavunjika, madhabahu zitavunjika, Yezebeli atavunjika, Farao atavunjika kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Amen.
Ala ya makori ya sataya.
Amen.
Wanaenda kukuachia leo.
Yes.
Nasema wanaenda kukuachia leo. Hebu nena kwa lugha kwanza kwa muda mfupi, dakika mbili.
Amen.
Shete parada rate kato pareatana zete keka paradia superadia jadada baragadus ebrekete perato sakanama. Nazikamata hizo madhabahu. Shiatatata rapatakatakakakaya. Naita malaika wa vita hapa, naita malaika wa vita hapa. Kila madhabahu iliyotushikilia, kila madhabahu iliyokuwa inazuia huduma yangu, iliyokuwa inazuia kuhubiri kwangu, iliyokuwa inazuia kupata eneo, leo zinaanguka, leo zinaanguka, leo zinaanguka, leo zinaanguka, leo zinaanguka, leo zinaanguka. Erapatakatata eriatapakatapa resatapakatapa. Hebu sijui kama wewe unamwamini Mungu yupi uliyekaa. Nakwambia mwana wa Mungu, inuka uombe. Rapashatata. Tupo katika vita. Kama unaona ni sehemu ya kukaa, nenda nje. Tupo katika vita. Malaika wametibuka mahali hapa, anga limetibuka mahali hapa. Ayayayayayaya. Elekekete rete paradaba yebalakodabai repeso paradia yekedeberede erapatoresete rekebadaboshata rababababashata eleketekete erapasotorabada yakakakaka elete paradash rebasotekete yakaparadias yekamana mashata rebabashandaradabos ile katarabadosh. In Jesus' name. Sema amen. Sema amen. Madhabahu zinavunjika. Naona mtu anafunguliwa mikono. Kuna watu wanafunguliwa mikono yako. Like now I was speaking, I see hands are shaking. Nikaona mikono, Mungu anaachilia moto katika mikono. Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu anafungua uchumi wa mtu. Mungu anafungua kazi ya mtu. Wewe uliye apply kazi kila mahali, wewe uliye apply kila mahali, Mungu anafungua katika jina la Yesu. Mungu anakupeleka kwenye opportunity kubwa. Mungu anakupeleka kwenye opportunity nyingi. Mungu anafungua njia zako. Pokea!
I receive.
Shout fire.
Fire!
Shout fire.
Fire!
Hallelujah. Unaweza ukaketi mahali ulipo. So, mtu anayeitwa mchawi sio wa kumchekea. Biblia haijatuita tuwachekee wachawi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka ile 18 inasema usimwache mchawi yoyote kufanyeje? Kuweza kuishi.
Kuishi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usimwache mchawi yoyote kuweza kuishi. Zamani ilikuwa kabla ya Roho Mtakatifu kuja, kabla ya Yesu kuja, ilikuwa ni kwamba tulichokuwa tunakifanya, paliko kuwepo mchawi yoyote inabidi apigwe mawe. But katika ulimwengu huu tulionao, mchawi apigwi mawe tena ya maneno. Unaona mtu anakuloga unamfuata, eti wewe uniwezi. Na nakuonaga sana kwenye ndoto, wewe ni mpumbavu wewe. Wewe ni punguani sana. Yaani kama unafanyaga hivyo na huyo mtu atakushinda daima. Mchawi ukimwona kwenye ndoto, mwendee kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Halo? Maandiko yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Mamlaka. Yes.
Haijasema vita vyako ukimwona mchawi ni wa kumwendea na kumwambia na kuona unaniloga. Ukimwambia hivyo anatengeneza mbinu nyingine ya kukudhibiti.
Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo ukimwona na kufanyia jambo fulani kama ambavyo alikuingilia kwenye ulimwengu wa roho, mfuate huko huko, mpige.
Amen.
Lazima atasalenda kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Shout fire.
Fire.
Kwa maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Kuishi.
Kumbukumbu la Torati 18 10 hadi 12. Maandiko yanasema asionekane yote mpiga ramli, asionekane mchawi, mara sijui afanyeje nini. Kuna mahali hapo Mungu anazuia wapiga ramli, sijui wanaofanya vitu gani. Kuna watu wanafanya hizo ibada, wanachoma ubani, wanachoma mishumaa, ibada za kishetani. Sema ibada za kishetani.
Ibada za kishetani.
Ndio maana ukienda unakuta wote wana mashetani. Hakuna mtu hivyo unamkuta yuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inamlaani mchawi kabisa.
Amen.
Biblia haitaki umwache mchawi. Kwa kama zamani mchawi alikuwa anauliwa kwa mawe, sasa hivi anauliwa kwa nini? Kwa mawe ya maombi.
Yes.
Anauliwa kwa mawe ya rohoni.
Yes.
Anauliwa kwa mambo ya rohoni.
Amen.
Nilikuwa natoa shuhuda, huwaga nairudia. Kuna wakati nienda kupanga kwenye nyumba moja, wakaja waganga kuja kunitest. Mimi nikawafuata rohoni, sikutaka niwafate mwilini. Niliwafuata rohoni nikawanyonga wote wawili ndani ya siku moja, ndani ya dakika moja, ndani ya kaburi moja.
Yes. Ndio. Yes.
Sijui walienda kuzikwa wapi hapo. Walikuwa ni wageni kutoka Tanga. Walikata kamba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
This is how Christian should be. Yaani ifike mahali uanze kuona matokeo. Kuna namna kinywa chako kikimtamkia mchawi, hata kama sio leo, usidanganyike na kuona umemtamkia kama vijawa. Neno lako sio uchawi. Neno lako sio nani kipeperushi kwamba limekimbia. Neno lolote alisemalo mtu huwa linaenda, litatafuta majira liweze kutimia. Ndio maana hata wachawi wanaweza kukutamkia jambo upatwe na jambo fulani, hata kama alikupati linatafuta majira. Yoyote aliyewahi kukutamkia mabaya, yoyote aliyewahi kutamka kwamba huyu binti asije kuolewa, huyu mtu asije kuzaa, akatamka lile neno linatafutwa majira, nalifuata hilo neno huko huko rohoni, nalipindisha, linamrudia yeye kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yeah. Amen.
Halo.
Amen.
Maneno huwa haya expire.
Yes.
Maneno huwa haya expire. Usifikirie Mungu aliposema na iwe nuru, usifikirie kwamba ikawa nuru hapo hapo. Maandiko yanasema hivi, kwa Mungu siku moja ni kama siku 1000. Ina maana siku moja ya uumbaji. Unaosoma kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba siku ya kwanza Mungu akaumba hivi, siku ya pili ni yani siku ya kwanza ni miaka hii 1000. Siku ya pili ni baada ya miaka 2000 ndio kikaumbwa kingine. Shida yako unaelewa Biblia kijuujuu, eti akaumba leo, kesho akaumba hivi. Petro alikusanua ukweli. Anasema kwa Mungu siku moja ni sawa na siku 1000. Halo? Halo? Ndio maana unasoma Biblia, maandiko yanasema Masihi Yesu atarudi siku ya ngapi? Siku ya 4. Unajiuliza siku ya 4? Siku ya 4. Baada ya miaka 4000. Kwa kwenye Biblia inasema siku ya 4. Kwa ukiona Biblia inasema siku ya 4 Mungu akaumba hivi, ni miaka 4000. Kwa kama Mungu alisema neno na akasubiri lije kumanifest, kwa nini unakata tamaa? Kwa nini ulichotamka wewe unahisi kitokee?
Hebu sema Bwana Yesu, naomba unisamehe maneno yangu yaliyo expire kwa kujitamkia vibaya, kwa sababu ya kukata tamaa.
Bwana Yesu, naomba unisamehe maneno yangu yaliyo expire kwa kujitamkia vibaya, kwa sababu ya kukata tamaa.
Leo nayarudisha, leo nayarudisha.
Leo nayarudisha, leo nayarudisha.
Sema yatakuwa vile vile kama nilivyosema, yatatokea vile vile kama nilivyosema, kwa jina la Yesu.
Yatakuwa vile vile kama nilivyosema, yatatokea vile vile kama nilivyosema, jina la Yesu.
Yatatokea vile vile kama ulivyosema.
Amen.
Uliposema nitaolewa, yatatokea vile vile. Uliposema nitakuja kuzaa mapacha, yatatokea vile vile.
Amen.
Uliposema nitapata mume anayejitambua mwenye akili, yatatokea vile vile. Uliposema nitapata kazi, nasema yatatokea vile vile.
Amen.
Anayeamini naseme fire.
Amen.
Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asemacho mtu ndicho kimkutacho.
Amen.
Kuna mahali kwenye Biblia, kwenye Ayubu nadhani, anasema akiogopacho mtu ndicho kimkutacho. Hata vile unavyoviogopa ndivyo vinavyokukuta. Itakuwaje mwaka huu? Nitapitia wakati mgumu. Umeumba tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katikati ya changamoto, katikati ya giza, wewe sema tu nitapata kazi. Wakati watu wanakucheka, wanasema wewe unatakiwa urudi mkwenu Mtwara, hauna cha kufanya. Wewe sema ninaiona kazi kesho.
Amen.
Sema nitapigiwa simu. Sema nitapigiwa simu.
Amen.
Sema nitapigiwa simu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninaamuru habari njema kupitia mawasiliano yako.
Amen.
Kama una chombo chochote cha mawasiliano shika, sema simu yangu. Sema simu yangu. Ninaamuru habari njema kwa ajili yako. Sema nitapokea simu nzuri. Nitapokea simu za kazi.
Nitapokea simu za kazi.
Nitapokea simu nzuri kwa jina la Yesu.
Nitapokea simu nzuri kwa jina la Yesu.
Mawasiliano yako yafunguke rohoni.
Amen.
Unayeamini sema fire.
Fire!
Unayeamini sema fire.
Fire!
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo uchawi upo, na kama madhabahu zinavyofanya kazi, na ndivyo hata huo uchawi una madhabahu zake. Usione tu wamesimama wakamloga wakafanya hivi wakamtupia mtoto wako kitu, kuna madhabahu ilikaa, wakaelewana, wakatoa sadaka kabisa. Lakini kitu kingine, ili madhabahu iwe madhabahu lazima iwe na waumini. Sema waumini. Ndio maana kwenye genge la kichawi kuna waumini. Sio kanisani tu, hata wachawi wanaumini. Wachawi hawafanyi kazi kwa mtu mmoja, wanafanya kazi kwa umoja. Ndio unashangaa mchawi yuko hapa, ana wenzake wako Arusha, ana mwingine yuko Kigoma. Akiamka usiku anapiga simu, wa Kigoma anasikia. Sio simu hii, akiongea tu wa Kigoma anasikia. Kuna namna wamejiwekea alarm kwenye masikio yao. Kwa akiita tu fulani anasikia, anaamka, anatoka katika mwili wake. Wanakutanika mahali fulani. Leo wakutane wafanye kitu chochote. Naona vikundi vya kichawi vikisambaratishwa kwa radi.
Amen.
Vikundi vya kichawi vikisambaratishwa kwa radi.
Yes.
Watajiuliza jioni, mbona hili jina limefutika huku? Kwa nini limefutika? Watakapojaribu kuliita, naona kuna mchawi anapigwa stroke.
Wapigwe.
Naona kuna mama anapigwa stroke.
Apigwe.
Naona kuna baba anapigwa upofu.
Apigwe.
Naona kuna mtu anapigwa yake kwa jina.
Apigwe kwa jina la Yesu.
Mungu anasema it's over.
Amen.
Anasema it's over.
Amen.
Anasema sasa basi.
Yes.
Inatosha.
Yes.
Walikutesa kwa muda mrefu.
Ndio.
Wametesa watoto kwa muda mrefu.
Ndio.
Wamemtesa mume wako kwa muda mrefu.
Yes.
Wamekamata chumba zako kwa muda mrefu.
Amen.
Tamani uolewe, wanapeperusha wachumba wako.
Ndio.
Leo wanapeperushwa wao.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Leo wanapeperushwa wao.
Amen.
I see fire.
Fire.
I see fire. Tell your neighbor, tell your neighbor. Tell him or her, what do you see? What do you see? You see what? You see what?
Fire. Fire.
Yes, me too, I see fire. Yes, this is atmosphere for fire. This is a fire atmosphere.
Yes.
Naona Mungu akiachilia moto wa ajabu sana.
Amen.
Ratekorabashatatarababa.
Wapigwe.
Reparadabos. Aisee, nasikia moto wa ajabu mpaka viatu vinakuwa vizito. Yerabasoterebasaka. Yesatarababa. Mungu anataka ashughulikie.
Madhabahu zinazojaribu kupingana na kupata eneo la huduma. Ayayayaya, naona watu wakiaibika kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Naona watu wakiaibishwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Alakoshetemenemenemesata. In Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka leo tukaombe mapema sana na tumalize. Kwa hiyo lazima kuwepo waumini. Kwa hiyo usione yule mtu anayekuloga hayuko peke yake. Yupo na mamdogo, yupo na shangazi.
Yes.
Kuna mtu ameungana naye.
Ndio.
Kuna mtu ameshirikiana naye kuweza kukuharibia maisha yako.
Ndio. Yes.
Kuna mtu ameshirikiana naye.
Yes.
Kuna kundi wameshirikiana nalo.
Ndio.
Sasa mimi sijui ni kundi gani.
Yes.
Leo kila kundi ambalo lilishirikiana kwa ajili ya uovu kuweza kuiangamisha maisha yako, leo Bwana anawaangamiza wao kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Sema leo Bwana anawaangamiza wao kwa jina la Yesu.
Leo Bwana anawaangamiza wao kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Amen.
Naona malaika wa hukumu anasubiri maagizo.
Hey.
Yule malaika ambaye alitumwa wakati wa Nuhu.
Ndio.
Yule malaika ambaye alitumwa wakati wa Musa.
Yes.
Yule malaika ambaye alitumwa wakati wa wana wa Israeli.
Yes.
Akaenda kuangamiza uzao wa Farao.
Ndio.
Ah, yuko hapa anasubiri maagizo.
Yes.
Yuko hapa anasubiri oda.
Yes.
Yuko hapa anasubiri oda.
Yes.
Anasubiri mtu mmoja mwenye kinywa cha imani.
Yes.
Atakapotamka vitu vitaanza kuvunjika.
Amen.
Madhabahu zitaanza kuvunjika.
Amen.
Madhabahu zitaanza kuharibika.
Ziharibike.
Madhabahu zitaanza kuharibika.
Ziharibike.
Walipokufunga mara saba wanarudishiwa zaidi.
Amen.
Walipokufunga mara saba wanapigwa zaidi.
Amen.
Hebu sema wapigwe.
Wapigwe.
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 Hebu anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga. Anza kupiga hizo madhabahu. Anza kupiga hizo madhabahu. Anza kupiga hizo madhabahu. Vunja, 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 vunja. Rada baba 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 baba. Anza kupiga, anza kupiga. Anza kupiga, anza kupiga. Anza kupiga, anza kupiga. Sijaona mtu mwenye imani. Sijaona mtu mwenye imani. Anza kupiga kila madhabahu. Uribada baba shadaba. Repena mande bereketoradaya. Repratasko brodia dabahata. Janamanamande kepratoradiaso. Repata koride bahaya. Repetekete rebakoria. Erapata paradabako. Eripakata rapatayada. Elapata parakataya. Erapata katapakato. Yakata kata katapa. Piga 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 piga. Piga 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 piga. Piga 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 piga. Piga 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 piga. Uchumi wako unafunguliwa. Uchumba wako unafunguliwa. Watoto wako wanafunguliwa. Kazi yako inafunguliwa. Piga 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 piga. Piga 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 piga. Madhabahu zinakuachia. Madhabahu zinakuachia. Malaika anapita kwenye ukoo wa Odhiambo. Malaika anapita kwenye ukoo wa Odhiambo. Malaika anapita kwenye ukoo wa Odhiambo. Anakuchomoa kwenye system za ukoo. Anakuchomoa kwenye mabani ya ukoo. Anakuchomoa kwenye maisha ya kufanana, kwenye system za kufanana. Malaika anawatoa watu kwenye kufanana, mliofananishwa, mapito ya mateso, madhabahu iliyokufunga, madhabahu imekufunga usipate pesa, madhabahu imekufunga upate wanaume feki, madhabahu imekufunga uweze kuchezewa. Hizo zinapigwa, hizo zinapigwa, hizo zinapigwa, hizo zinapigwa, hizo zinapigwa. Malaika watoe, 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 watoe. Kila ambaye amesomewa kisomo, amelogwa kwa kisomo, amelogwa kwa kisomo, waliandika jina lake, walisema jina lake, waliliandika mahali, wakamloga, wakasema ndoa yake iharibikiwe, wakasema watoto wake wawe vilema. Elebeyabayawa oriabayabayaba erabadabayadaba erededededede erebelebele shakata rabadabosha erabadabosha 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 erabadabosha. Piga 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 piga. Ya makata hiyo madhabahu upande wa mama yako naona inavunjika. Hiyo madhabahu upande wa mama yako naona unavunjika. Mama yako naona inavunjika. Iliyomshika mama yako kwa magonjwa, iliyomshika mama yako kwa magonjwa, imepiga huduma yake, imepiga huduma yako, imezuia asifanye huduma, imempiga visukari, imempiga magonjwa, imempiga uchumi, imepiga biashara. Hiyo madhabahu, madhabahu ya ndugu zake, madhabahu ya dada zake inavunjika leo, inavunjika leo, inavunjika leo. Hiyo madhabahu iliyomshikilia mtoto wako, iliyoshikilia watoto wako, imeshika akili, imepiga ulemavu. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, malaika, malaika, pita kwa Moto, pita kwa moto. Kila madhabahu iliyozuia huduma, kila madhabahu iliyozuia huduma, iliyozuia kupenya kwa huduma ya Eligibo, ninaisambaratisha, ninaisambaratisha. Madhabahu iliyoniweka kwenye pateni za kiuchumi, iliyoniweka kwenye pateni za kihuduma, kwamba kama alivyoshindwa baba ndivyo nitashindwa, nazitangazia mimi sishindwi, mimi sishindwi, mimi sishindwi, mimi sishindwi, mimi sishindwi. Naachilia moto, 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 naachilia moto. Kaskazini moto, kusini moto, mashariki moto, magharibi moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Madhabahu zote, madhabahu zote, naachilia moto, nazipiga, nazipiga, naachilia moto, naachilia moto. Achia maisha yetu, achia kazi zetu, achia uchumba, achia kazi, achia familia, achia watoto, achia familia, achia wazazi, achia ndugu, achia kaka zangu, achia kaka yangu, mwachie baraka. Wewe mchawi uliyemshika kaka yangu na kupiga, na kupiga. Wewe mchawi wa familia uliyeshika uchumi wake na kupiga, na kupiga. Ewe mganga, ewe mganga, ewe mganga wa kienyeji uliyehusika kunifunga popote, na kupiga, na kupiga. Ewe mganga unayehusika kuzuia huduma, na kushangalia, na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Jina la Yesu, pigwa, pigwa. Ewe mchawi uliyeshikilia maisha yangu, ewe mchawi uliyeshikilia ndoa yangu, ewe mchawi uliyeshikilia uchumba wangu, ewe mchawi uliyeshikilia huduma yangu, pigwa, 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 pigwa. Kwenye vilinge vyenu natuma moto, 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 moto. Yes! Moto! Moto, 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 moto. Aya da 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 da. Ikaya. Ai kakaya. Ai kakai kataya. Moto lao. Moto. Lazima ungue. Kama neno la Mungu lishivyo, hautaishi, hautaishi. Umenitesa kwa muda mrefu, umenizuia kwa muda mrefu. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto,
Takapatapata ratatatatata yekatakata ratatatatata. Walikutumia vifungo, walikutumia mauti, walikutumia uharibifu.
moto, ni moto, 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 moto.
Moto unapita, moto unapita. Walikutumia vichomi, moto unapita. Walikutumia vichomi, moto unapita, moto unapita. Uharibifu ratatata yesakatapa resatakata yesatakapa.
Yeah, yeah, yeah. Leta, yepa, nada, yeah, yeah.
Huo moto, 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 huo moto.
Malaika wa hukumu, pita, yeah, papa, yeah, yeah, yes, yes, yeah, katia, papa, mama, tata, ungua, ungua, ungua.
Kila walichokutumia, kila walichokutumia, kila walichokufunga, kila walichokutumia. Rabababashata leke parada resoko parada lesatakatapa leseketekepa.
Hukumu yako imefika, hukumu yako imefika.
Wamekutumia magonjwa, wamekutumia uharibifu, wamekutumia mauti, wamekutumia mauti, wamekutumia mauti, wamekutumia visukari, wamekutumia ukimwi, wamekutumia magonjwa.
Yeah. Pigwa, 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 pigwa.
Ninaachilia moto.
Yeah.
Wameachilia laana, wametuma laana, laana ya familia, laana ya uchumi, laana ya ndoa.
Moto, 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 moto.
Inapata moto, inapata moto. Kila aliyekulaani, kila aliyekulaani, usipate pesa, usipate maisha mazuri. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kila ukuta waliokuwekea, kila ukuta waliokufungia unabomoka leo, unabomoka leo, unabomoka leo, unabomoka leo.
Bomoka, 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 anguka, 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 anguka,
Ukuta wa madeni, ukuta wa madeni, ukuta wa madeni, ukuta wa madeni, ukuta wa madeni. Kuna mtu anaondolewa ukuta wa madeni, ukuta wa kukataliwa, ukuta wa kukataliwa, ukuta wa kukataliwa. Haya baba baba, era baya baba, era balabaya, era bayapata, era patapa, yanda bashata, yashatatata, reketapata. Bomoka, bomoka.
Pigwa, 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 bomoka, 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 bomoka.
Wamekutupia kansa, wamekutupia kukataliwa. Bomoka, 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 bomoka. Bomoa, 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 bomoa.
Kila ukuta uliotumwa kwangu, kila ukuta uliosimamishwa mbele yangu ili nisione mbele, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu, anguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomoka, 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 bomoka. Hizo kuta, hizo kuta zilizowekwa mbele yangu ili nione mwisho umefika, ili nione mwisho umekaribia, ili nione kukata tamaa, ili nisione mbele yangu, ili nisione furaha yangu. Yeah, bomoka, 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 bomoka. Hizo kuta za kichawi bomoka, hizo kuta za waganga bomoka, hizo ramli walizopiga wakataja jina langu. Yeah! Ya da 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 da. Ay, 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 ay. Mahali waliandika jina langu leo nalifuta huko. Ya da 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 da. Kwenye vilinge vyao, kwenye vikao vyao, watakapotaja jina langu ukawake moto, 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 uwatafune wao, uwatafune wao. Ya, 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 ya. Ungua, ungua. Wewe kuhani wa madhabahu ya kichawi inayohusika kwenye kutesa wenzangu na kupiga na kupiga.
Mwangamize huyo kuhani, mwangamize huyo kuhani, mwangamize huyo kuhani anayeongoza hilo kundi, anayeongoza ulogwe, anayeongoza ulogwe, anayetoa sadaka.
Kuhani wa hiyo madhabahu ya kichawi, na kupiga na kupiga.
Yeparada baba retekotaba, tuma malaika aliyeachilia mauti wakati wa Israeli, aliyeachilia mauti akampiga huyo kuhani, akampiga huyo kuhani.
Natuma malaika achilie mauti, natuma malaika aliyeachilia mauti kwa wana Israeli, ampige huyo kuhani.
Yes.
Malaika, chinja huyo, chinja huyo kuhani, chinja, chinja, chinja huyo kuhani, chinja huyo kuhani wa hiyo madhabahu ya kichawi, chinja huyo kuhani aliyepeleka jina langu, aliyepeleka jina langu kwenye kikao chao, aliyehusika kutaja jina langu, chinja, chinja, kichapo cha moto. Yes, yaya katitetea. I can see fire, I can see fire. Aya rapaleti mando la katia. Aya baba da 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 da. Ya pa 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 pa. Kama yule malaika alivyopita kuua wana wa kwanza wa Wamisri na kutuma leo kwa kuhani wa madhabahu ya kichawi anayehusika na maisha yangu, leo naituma mauti kwake. Peleka mauti kwake, peleka mauti kwake. Usiache mwanamke mchawi aishi, usiache mchawi aishi. Yeah!
In Jesus' name.
Kwa